Welcome back. Thank you for staying with us. Now, plastic waste management remains one of the main challenges in environmental conservation, with innovators coming up with different strategies to deal with the menace. In London Estate, which hosts Nakuru's biggest dumpsite, is 20-year-old Elvis Otieno, who has overseen the innovation of a system aimed at safely incinerating plastic waste. Beyond that, the system has been designed rather, to produce electricity from the heat generated in the process. Ken Geshui tells us more.
In the heart of London Estate, Nakuru, just a few meters from Gioto dumpsite, we find the family of Elvis Otieno, which despite the struggle with poverty, he is thinking of a safer environment. Otieno, who is just 20 years old with only high school education, has developed a system for safe incineration of plastic waste using locally available materials.
Passion yangu ya kuja na hii mashini, so one day nimekaa hivi nikapita town. Ukipita kila mahali unaona kuna marubbish, alafu solution yao kubwa yenye waga wao wanafanya, wana collect hizi rubbish zote, wanasanya mahali pamoja. Yani design inachukua shamba kubwa kushinda design wangeichoma hii shamba waifanyie kama kuplant, tuseme kama chakula.
Here he feeds the plastic waste into the burning chamber. The smoke, which contains carbon and other harmful fumes, are trapped and directed through a series of filters containing fiber and cotton.
Hii fiber ikishachukua hiyo suti ya kwanza, ile thickness kabisa, ile inapampiwa in na fans yenye ile moshi ikitoka kwa ile fiber inaenda kwa container mbili. So container hizi mbili za side na side kutakuwa sana wet cotton ya kushika sasa ile moshi ile yenye imebaki.
The filtered smoke is then passed through water where residual chemicals are dissolved and the remaining smoke released to the air as odorless and colorless.
After 3 weeks tutatoa zile cotton, tutafungua ile part yenye tumeweka zile cotton hapa, then turudishe tena kwa moto yetu. Ji cotton inaungua, si fiber tunatoa, ni cotton tumetoa. Tunarudisha pale ndani, tunachoma tena.
Elvis is in the process of incorporating an electricity generating system. Heat from burning plastic waste is used to convert water into steam, which in turn will drive turbines to generate power.
Turbines na hii process ya kugenerate steam inaweza produce 3.5 voltage. Na hii 3.5 voltage inaweza store kutoka, tuseme kutoka asubuhi ile time ilianza kuchoma hiyo takataka, inaenda ikijihadi kiplus ikiongezeka, baki charge battery ya 12 voltage.
With this innovation, which can be expanded to industrial scale, Elvis says the world can be a better place for all, including land and marine animals.
Hii duniani tumebeba wanyama wengi, si ndio? So tunataka tuna protect each another, si ndio? So inafaa tuna protect oceans, tuna protect hao ng'ombe kukula hizo matakataka, hizo mauchafu.
Vitu yenye anafanya alianza akiwa class 8 na amezifanya fanya hata akiwa secondary. Alikuwa anaunda mpaka mandege hapa, walimu wanamwambia abebe apeleke shule.
This creativity and thirst for knowledge underscores the significance of education pathways that align with a student's passion. Ken Gachuhi, KT.